Mambo mwanamichezo, vipi hali yako? Mimi ni mzima wa afya kweli kweli, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Leo nazungumza na MC Petit, shabiki nguli wa klabu ya Simba kwenye kile kinachoendelea kwa sasa kwa michezo Tanzania, hususan timu yake ya Simba. Hata kule kwa Yanga pia tutagusa kwa uchache kama ambavyo utakwenda kusikia. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, kupa picha ya ngavu. Tuzungumze na MC. Shekha, vipi?
Ah, poa sana Master Anga, uza bien?
Mzima?
Naza bien.
Bana MC, tangia na kuja na kukuta hapo umekaa unakula huu muogo. Shekhe, sifahamu tafsiri ya hii. Kwanza mchana hujala au nini?
Ah, hii ndio chakula kikuu ya sasa hivi.
Okay.
Muogo. Aha. Unajua mimi napendaga hii pamoja na ile majani wake.
Ah, okay, majani ya muogo.
Ikitengenezwa kama mboga ukawekea na karanga. Mnaita kitu gani?
Mlenda au nini? Kisambo.
Si tunaita pondu.
Ah.
Wakongo wanaita pondu. Alafu hii naita manioko. Hii Wakongo wanaita manioko.
Ah.
Sasa eti sasa hii mtu ukiona mtu anakula muogo, kuna watu wa timu nyingine wanalia.
Okay.
Yaani mtu kula muogo, kupenda muogo, mtu mwingine analia. Ndenge ba moni moto akolia manioko. Banakamata akilio. Sasa atijui sasa tuache muogo au tufanye kitu gani Master Nanga? Sijui kitu gani imetokea. Ila tu washabiki wa timu fulani wakiona mtu anakula muogo kama vile Petit nimekamata hapa linyoko banalia. Sasa problem is nini Master Nanga? Hii kitu mimi napenda ni kitu mzuri sana.
Sawa. Unahusishaje muhogo na timu ya mpira? Yaani uhusiano wake hapo umetokea wapi?
Master, mimi ndo hata sijui. Nga na ibite. Watu washabiki watani yetu. Eti wakiona sisi tumekamata muogo kama hii Master Nanga. Wakiona mtu anakula muogo wanachukia. Sasa unaangalia muogo na mtu kuchukia inatokana wapi? Mimi kama jinsi ambavyo nimeongea, napenda hii manioko. Napenda majani wake pondu. Ukilia na fufu ugali au kalia na loso wali inakuwa iko bien Master Nanga. Hata Fally ana wimbo wake inaitwa Droit Chemin. Mle ndani ale badia manioko manioko badia manioko manioko badia manioko manioko ngafumba ya moto gapru ngaboya pepe. Sasa mtu akiwa watu wanalia. Sasa Master Nanga nashindwa elewa watu wanachukia kitu. Sisi mimi napenda muogo. Mtu anachukia mimi kupenda muogo. Sasa Master Nanga, mbona tunaingiliana kila mtu na uhuru yake?
Unakuelewa?
Acha si tule linioko.
Sawa. MC, Tanzania kwenye taarifa za kimichezo, jambo ambalo limeshika headlines sana kwa sasa ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Club Africain, ambao mchezo unakwenda kupigwa kule Tunisia, mchezo wa marudiano. Tuzungumze kimichezo. Kitaifa tunaombea Yanga kupita kwa ajili ya kupandisha renki ya taifa kiujumla. Nataka kufahamu kwako maoni yako kwenye mchezo huo. Tunaona Yanga wakiqualify kwenda group stage kwa sababu bado nafasi ipo, ama kuna namna ambavyo wewe una display huo mchezo kwa namna tofauti na mimi?
Kwanza tuseme kitu moja Master Nanga, ukisema kitaifa kuombea ili kupandisha rinki ya Tanzania, hiyo ni kitu ya uongo kwa sababu
Nakosea.
Master Nanga washashiriki zaidi ya mwaka 25, hamna linki ambayo wamepandisha Tanzania.
Lakini kwa sasa inawezekana?
Hamna kitu inawezekana vile. Hiyo kitu, hiyo jukumu washapewa Simba.
Okay.
Kutangaza Tanzania, hiyo ni kitu washapewa Simba. Sasa ndio kitu ambao watu wanaonyesha kitu. Ndio watu ambao wanaonyesha kwamba hiyo kitu iko inawezekana kuliko matimu mengine yoyote Master Nanga. Sasa mtu Master Nanga unashika kukamata ushindi hapa mwenye uwanja yako ya Tanzania. Uende kule kwa watu mwenye nchi wa watu tena Waarabu. Master Nanga, hata ukisema ujilazimishe uongee kizalendo bado haiwezekani. Jifanye unaongea kizalendo, jifanye unawabeba Yanga bado inakataa, hesabu inakatala. Kila Master Nanga ukisema ukae kizalendo, hesabu inakatala. Sasa hamna kitu inawezekana. Ile ni bye bye.
Okay.
Bye bye. Bye bye miti miti bye bye. Hamna kitu ina Master Nanga. Hamuna kitu inatokea.
Sawa. Ikitokea ikawa tofauti na hivyo, mimi MC nakutafuta ujue.
Sawa Master Nanga, utanikuta nimekala. Naendelea kula hapa linioko.
Yanga wakivuka, niko hapa Master Nanga. Nimekala hapa nakula linioko. Utanikuta niko na linioko hao. Hawezi vuka Master Nanga, hawawezi ingia.
Sawa.
Ile timu pale Master Nanga, hamna kitu.
Okay.
Kitu watajitahidi sana ni kuwa na ball position kizuri. Sio ushindi Master Nanga.
MC usisahau sare ya magoli kwa Yanga ni favorite, wamepita.
Master Nanga hamna cha sare wa magoli, hamna cha sare wa kutokufungana. Akamati sare kule Master Nanga. Kwani hata Ilali jinsi tuliongea ilikuwa sawa, amekamata sare, lakini ile sare ya moya moya kule Yanga anakamata goli
Moja.
kufika kule Master Nanga.
Alikuwa ngumu.
Master Nanga goli ya haraka kama mtu ana matatizo. Dakika ya 3 ya 4 Master Nanga. Hata useme ibadili ndio hiyo sasa, ndo kama katika ile mwenye kitu gani yetu ya ubinadamu. Je, dakika ya 3 vile mtu anakushangaa. Dakika ya 3 Master Nanga watu waliwekwa goli. Badili ile Master Nanga ndio mwenye ali wa kitu gani? Wa kawaida wa binadamu. Moto na moto. Basimaka. Dakika wa 3 Master Nanga kambani. Mtu nanga problem za nini? Watu ambao tusema wakamata dakika wa 3. Tayari watu wanaingia kambani.
Okay.
Mbona hiyo kitu inatokea? Hawezi kamata ushindi. Master Nanga Yanga hawana timu wa angalia jinsi ambao jinsi wanacheza. Mechi wa juzi ilikuwa mechi wa kushinda. Mechi wote Master Nanga umepiga shuti 3.
Okay.
Huko mwenye nyumbani. Nyumbani ndio sema kukamata ushindi. Wale jamaa waliingia kukamata draw kama bata tufunga basi goli we moya. Lakini hamna kitu wanamuna ilitokea. Hawana mpango. Ukiangalia jinsi ambao ndio maana watu vye wanakasirika. Ndio maana watu wanachukia. Ndio maana watu si hata kila linioko banachukia. Kwa sababu gani? Timu inawaletea ma stress.
Okay.
Vye mtu ya Yanga yote sasa hivi tunatamani timu yetu ise kama lokola Simba abinaka. Wataka kutia kama jinsi ambayo Simba si tunacheza. Lakini sasa kitu ambayo haiwezekani. Ili kucheza kama Simba anaocheza kimataifa lazima uwe na mtu kama Okra.
Yaani lazima kwenye timu yako awepo.
Uwe na mtu kama Okra.
Okay.
Sasa ukikuya huku unakutana na Kisinda. Utashinda wapi Master Nanga? Ili uvuke lazima uwe na beki kama Inonga. Ukikuya huku Master Nanga hamuna kitu.
Unakutana nani?
Ukikuya huku Master Nanga unakutana na mtu yani mwenyetu. Beka Nondo. Yani Kibanga la Litombo kiwango yake miteremuka. Lazima uwe na kiungo kama Muzamiru Yasin au uwe na kiungo kama Sadio Kanouté. Njoo huku unakutana na mtu gani Master Nanga? Zawadi Mauya.
Kuna Dr. Aucho, kuna Faisal Salum hapo pale, Shwaboy.
Kitu gani walifanya? Kitu gani walifanya? Wote walikuwa mwenye mechi, hamna kitu ilitokea. Hamna kitu ilifanya kitu gani ilitokea. Lakini kwa Simba lazima uwe na wachezaji wa revo, lazima uwe na wachezaji class. Na kitu moja Master Nanga, jinsi ambao unasikia watu wanaongea, watu wachambuzi, watu wa football wanasema kwamba Yanga wawe watulivu, wawe wavumilivu. Inahitaji muda kutengeneza timu kama ambao Simba walichukua muda kutengeneza timu kufika pale. Unajiuliza Master Nanga, Simba lini ilichukua muda kutengeneza timu yake? Lini Master Nanga?
Okay.
Lini? Tulikaa na Master Nanga ile kipindi ambayo Yanga zaidi ya mwaka 5 bila kushiriki mchuano wa mataifa. Simba ikashinda FA, tukaenda kucheza mwenye shirikisho. Tukapigwa. Almas walitoa, katoa draw hapa wa 2-2, kule mwenye nyumbani yao tukatoa draw wa bila kufungana.
Kuelewa.
Msimu iliyopata tukakamata ubingwa tukaingia mwenye club bingwa. Unaona?
Nakuelewa.
Msimu ya kwanza Simba kuingia mwenye club bingwa ndio msimu ya kwanza Simba anaenda mpaka mwenye kitu gani? Quarter final. Tulikuwa na wachezaji gani? Hassan Dilunga alikuwa na uzoefu yote ya kimataifa, hakuwa nayo. Tulikuwa na Meddie Kagere, alikuwa na uzoefu yote ya kimataifa, hakuwa nao. Tulikuwa na Clatous Chota Chama, alikuwa na uzoefu yote ya kimataifa, hakuwa nao. Tulikuwa na Nicolas Jean Mugana, alikuwa na uzoefu yote ya kimataifa, hakuwa nao.
Tulikuwa na mtu Muzamiru Yasin ndio ametoa Mtibwa, alikuwa na uzoefu yote hakuwa, lakini Simba ile ikafika mpaka mwenye robo finali na kila mtu alishangaa, kila mtu akuamini, hakuamini. Sasa wanawaambia Yanga kwamba wachukue muda kwa ajili ya kitu gani? Inachukua muda kama Simba ilichukua muda kufika pale waliko. Tulichukua muda gani? Wakati msimu tuliokamata ubingwa tukakamata tiketi wa kushiriki international, ndio msimu hiyo Master Langa sisi tukaenda mpaka mwenye robo finali, wakati nyuma yake wenzetu waliingia mara tano na hamuna kitu walifanya.
Mfululizo.
Ilikuwa ni awali wanaingia wanatoka, awali wanaingia wanatoka. Tafsiri yake ni kitu gani? Ili uweze kushiriki kizuri kimataifa, sajili kizuri, andaa timu kizuri, kwa na malengo ambayo unahakikisha kwamba yanatimia kizuri. Hapo vile utatoboa, ila sio kuwadanganya eti mvumilie. Haya, Master Langa wanasema eti wanahitaji watu wenye uzoefu. Kisinda anacheza finali, Litombo anacheza finali, Juma Shaban mzoefu kote mpaka international team, lakini leo iko wapi?
Ndio.
Sasa wanachukua watu ambao tayari walishapita nyuma, historia wao ndio ilikuwa kizuri, ila currently wametelemuka. Hiyo ndio problem.
Nakuelewa.
Sisi Simba tumechukua Okra, mchezaji ambaye anacheza international team. Yaani Mungu kama akijalia anacheza World Cup ya mwaka hii.
Ataenda?
Ndio anaongea Mungu akijalia World Cup hii hapa mbele. Sakho Mungu akijalia World Cup hii hapa mbele. Currently performance. Sio mtu eti Lomalisa alikuwa mzuri mwaka 2016 master, mpaka leo miaka ngapi imepita? 16, 7, mwenye 8, mwenye 9, 10, 11, 12, mwaka 7 Master Langa. Huyo mchezaji mwaka 7 nyuma Master Langa eti mpaka leo ndio utegemee awe kizuri.
Kwa miaka 7 nyuma Lomalisa Kongo alikuwa mchezaji hatari sana.
Ndio alikuwa kizuri Master Langa. Mwenye zamani huko jinsi ambao unasikia. Zamani Master Langa. Sasa leo ndio hata akuvushe leo. Leo ndio hata mtu akuvushe. Angalia wachezaji wa Simba wote viwango yao currently. Sakho ana goli kali ya mwaka ya Afrika.
Kuelewa.
Mwaka hii hivi tunaongea iko Simba pale. Mchezaji wapi ya Simba? Sakho atakuwa kuchezea Yanga siku moja. Ila baada ya mwaka 8, 9 au 12.
Unasema
Sakho iko siku atachezea Yanga. Ila baada ya mwaka 8, 9, 12. Ili wao waseme kwamba huyu mchezaji ashachukuaga goli bora ya mwaka.
ya Afrika.
Mwaka hii ilikuwa 2021 22. Muda wanaongea 2000 na ngapi? 33. Unasema na Master Nanga. Sasa ndio watu ambao wako nayo pale Master Nanga. Bigirimana alikuwa alichezaga EPL mwaka 2008 na 9 Master Nanga. Miaka 40 iliyopita. Sasa vie football haiko namna hiyo. Hamuna football ya hiyo. Hamuna, huwezi fanikiwa Master Nanga. Huwezi fanikiwa Master Nanga.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh,